Nimejaribu kufanya utafiti kidogo, nikaja kugundua kuhusiana na wanaume ambao tumeoa. Wengi wetu tumekuwa tunawajibika kweli katika familia kiasi kwamba tunafikia mahali mpaka tunajisahau. Yaani tunakuwa tuko busy kweli, tuko very concerned na familia. Ni jambo jema kabisa, kwa sababu neno la Mungu linasema asiyejali wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Ina maana mtu asiyethamini familia yake anakuwa ni mbaya kuliko mpagani, kuliko hata mchawi. Ina maana kwa anakuwa ni mpagani zaidi ya mpagani akiwa ndani ya mwili wa Kristo. Sasa kwa wanaume wengi ambao wameoa au wameachwa au wapo na familia, wanahudumia familia zao, kwa sehemu kubwa wanaume tumekuwa tukifanya makosa, tukikosea sehemu kubwa sana, kuto kujijali. Tumekuwa tujijali. Jaribu kuchunguza wewe mwenyewe tu hapo ulipo. Utakuta familia nyingi, utakuta wanaume wamekuwa wakiwapa kipaumbele kina mama. Mwanaume yuko tayari kuhakikisha kweli anapambana, mke wake anapendeza, lakini yeye unamkuta yuko tu shatarabagara, unamkuta yuko kawaida tu. Mwanaume unakuta amemnunulia mke wake, yawezekana na pea za viatu hata zaidi ya 10, ana nguo zaidi hata labda ya 30 huko, lakini yeye mwanaume ana pea labda 2 za viatu au moja tu, au ana pea 3. Sasa kitu hiki nimekiangalia nikaona kwa kweli tunafanya sio kitu sahihi. Na wengine tuko busy, utakuta watoto wanapendeza, mke anapendeza, lakini baba ambaye anatafuta yuko kawaida. Yaani kama mtu aliyepigika kupindukia. Si vyema tukaishi kwa namna hiyo. Ni vyema tukajikumbuka. Kwa sababu kumbuka wewe ambaye leo ni baba katika familia au watoto unaowahudumia, ipo siku wataondoka, watakwenda kujitegemea, na utabaki peke yako au utabaki na mke wako. Kwa ni vyema ukaanza kukumbuka, kuanza kujithamini. Jithamini. Unaponunua kwa ajili ya mke wako, kama ni nguo, viatu, vile vile jifikirie. Kusiwe na utofauti mkubwa sana, bali kuwe na kama uwiano, uwe unakaribiana. Maana inafikia mahali unakuta mwanaume anakuwa kama vile haendani kihadhi na mwanamke aliyemuoa. Yaani kunakuwa kama vile hakuna hadhi, imetofautiana kabisa. Kiasi kwamba unafikia muda mwanamke anaona kama vile alimuonea tu huruma kwamba huyu baba aweze kuishi naye, kwamba ngoja niolewe naye tu, lakini hadhi hatuendani, kwamba nikamsaidie tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujithamini, tunajiacha, tunajisahau, tunawatanguliza wao. Si vyema tukafanya hivyo. Ni vyema vile vile na sisi tukajifikiria. Ukinunua kama gauni zimeenda 2 3, basi na wewe ongeza huko hata moja, una angalau kuwa kuna mnakaribiana karibiana. Hata mkisimama ionekane kabisa mnaendana, kwa sababu ni mwili mmoja. Haiwezekani mwili mmoja kwamba mguu unaonekana mchafu alafu mkono unaonekana msafi, mguu wa kushoto msafi, mguu wa kushoto sijui ni mchafu, mguu wa kulia msafi, mguu wa kushoto mchafu. Hapana. Kwa ina maana lazima kuwe na uwiano. Kuwe na uwiano. Tuwe na uwiano. Na ndio maana, kwa sababu ukiangalia wanaume wengi hata rangi tulizo ambazo zinaonekana si rangi zetu. Rangi ukiziangalia, kwa sababu ukichunguza karibu wewe tu angalia rangi ambayo ukiwa umevua rangi ya tumboni, iangalie alafu fananisha na usoni. Kwa utajiona kabisa hata rangi ambazo zinaonekana sio rangi zetu kabisa wanaume. Kwa ni vyema ukafika wakati ukaanza kujithamini, kwa sababu tuko mwili mmoja. Haiwezekani mwili mmoja utofautiane kweli kweli. Hapana. Kama kuna kutofauti basi uwe kidogo sana, kuwe kuna kushabiana. Hata mkitembea basi mtu aone kabisa kwamba Yesu huyu ni mme wangu. Na ukisema huyu ni mke wangu inaonekana kabisa.
Kwamba kweli hawa ni mke na mume. Lakini kuna mahali unaona kabisa kama vile hapana, hawa yawezekana wamekutana tu hapa, au huyu sio mke wake, au huyu sio nani, labda ni dada yake, huyu labda ni jirani yake, au ni mfanyakazi wake, na kumbe ni wenzi ambao wanaishi pamoja, wanalala kitanda kimoja. Neno la Mungu linaposema kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ukiangalia vile vile hata kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 31 na yenyewe inasema hivyo, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa hao wawili watakuwa mwili mmoja. Haiwezekani mwili mmoja alafu ukawa unatofautiana. Mwili ni vyema ukafanana. Kwa unajikuta hata kula tunajikuta tunaacha, yani we don't mind, hatujali kabisa. Tunachoangalia tuko concerned tu na familia, tuko concerned na familia. Na ndio maana ukiangalia kwa sehemu kubwa wanaume wengi wamekuwa wakiondoka duniani kabla hata ya muda wao, sababu tunajibebesha vile vile mpaka tunasahau. Kwa sababu kwa kawaida mkulima huwa anakuwa wa kwanza kufaidi mazao ya mashamba. Wewe ndio mtafutaji, unatakiwa wewe vile vile na wewe ujipendelee, jithamini, anza kujikumbuka na wewe. Wewe unafikiri zamani kwa nini wazee wetu walikuwa unakuta kwamba hata kama imechinjwa kuku wanasema firikisi ni nani, ni kwa ajili ya baba, shingo ni kwa ajili ya baba, sijui paja kwa ajili ya baba. Ilikuwa ni kwa ajili ya kumpa hamasa au kummotisha baba, kwa sababu yeye ndio mtafutaji, kwamba anatakiwa anziwe wa kwanza. Na hata Mwalimu Nyerere kuna kipindi amewahi kuongea, niliona na statement yake, anasema kama mtu tumekuwa familia imekuwa inahitaji labda chakula, alafu imeona chakula kimebakia cha mwisho, kuna mtu huwa anaweza akapewa chakula ili apate nguvu ya kwenda kutafuta chakula awaletee wale waliopo nyumbani. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na nguvu. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze muonekano wako kama mwanaume, muendane na mke wako, muendane na mkeo, msitofautiane. Endana vile vile hata watoto, kwamba watoto wanapendeza na wewe upendeze. Sio kwamba inaonekana basi wewe au wewe labda unapendeza kupindukia, watoto hawapendezi. Au wewe watoto wanapendeza kupindukia, wewe haupendezi. Kunatakiwa kuwe na balance. Tengeneza balance. Tengeneza balance. Mwanaume amka, amka mwanaume. Tuamke. Yaani tumekuwa sawa, tunafanya vizuri kabisa kupambana kwa ajili ya familia. Ni jambo jema kabisa kupambana kwa ajili ya familia, lakini tujikumbuke, tusisahau. Wanaume, tusisahau. Tusisahau. Kumbuka, tunakukumbusha tena, au unaowahudumia watoto uko bize nao sana, wataondoka, wataenda kujitegemea, utabaki wewe. Au huyo mke uliye naye, unaishi naye, kuna wakati itafikia hata mahali anaambiwa na watu kwamba hamuendani, kwa sababu tu umewekeza zaidi kwake, wewe ukajisahau. Unapowekeza kwake, wekeza na kwako. Unapowekeza kwake, wekeza na kwako. Kwenye kula, mle vitu muendane, ili hata mnaposimama ionekane kweli hawa ni wawili, hawa ni mwili mmoja na sio mili tofauti. Mungu akubariki. Lakini Yesu anakaribia kuja. Ikiwa haujampokea, okoka. Hakuna atakayemwona Mungu pasipo kumkubali Yesu Kristo. Okoka, Yesu anakaribia kuja.